Umeshaanza masiala yako wewe. Nini shida? Nini sasa? Kwani unamwaga toka zamani? Eh? Sema sasa nini shida?
Aisha, tumbo linaniuma.
Linakuumaga toka zamani na kuuliza? Eh? Hivi kumbe uko serious eh?
Aisha, naomba nisaidie.
Sasa nikusaidieje mimi?
Tumbo linaniuma.
Mimi nikusaidieje sasa? Yaani kumbe naishi na mwanaume bila kujijua kwamba ni mgonjwa. Eh, halo. Wewe njoo uchukue mume wako yuko huku nanili njia ya kwenda Buswelu Gedeli. Umenisikia au? Anaumwa sui ndo nini hapa mimi sielewi. Njoo uchukue mzoga wako bana. Na? Mimi maswali mengi sitaki. Njoo uchukue mtu wako basi. Subiri nanili walako anakuja kukuchukua.
Wewe umeamua kumpa sumu?
Nimpe sumu kapuku huyu nimpeleke wapi?
Ah, sasa hivi amekuwa kapuku. Kipi unakula na hela? Eh? Alikuwa sio kapuku. Sasa hivi ni kapuku. Hivi wewe mwanamke ukoje kwanza? Eh? Wewe unamjali huyu wakati wa raha, wakati wa shida la hamna. Alafu na wewe mimi kila siku nakuambia unaniacha mimi nyumbani. Eh? Unatoka na michepuko yako, ona sasa si huyu hapa sasa hivi amekusaidia nini huyu? Eh? Kila siku nakwambia mimi unaniacha nyumbani unatoka na huyu awala wako amekusaidia nini sasa kazi zaidi ya kukuacha hapo na garagara? Eh?
Wewe chukua mzoga wako peleka hospitalini.
Kila siku nakuambia bwana unakuwa unielewe wewe mwanaume. Eh? Nikufanyeje ili uelewe? Eh? Leo unataka haya. Michepuko unanisaliti mimi hadharani. Tizama kwanza.
Haina mbaya.
Wewe sikia. Sio haina mbaya. Nimeona kila kitu, sio mna shida.
Sasa umeona nini blaza?
Nimeona kila kitu. Sasa unampa mke wangu mimi hela, si ndio?
Sasa nisikilize. Huyu dada amekuja hapa nimempa ujira. Hapa ni kumlipa, nilikuwa namlipa ujira wake.
Mimi sio mjinga bana. Ajira gani? Anatokea ndani ya ajira.
Ujira wake amenifulia nguo, nimeshamlipa hela.
Usifanye mjinga, usifanye mjinga sawa. Huyu ni mke wangu mimi. Sawa? Kama ukijua huyu ni mke wangu, kama uko hujui, nimemuoa, sawa, nimetoa hadi mahali.
Sawa, haya yote imetokea. Mimi hapa nimeona kumpa, nimemlipa ujira wake aliofanya.
Ujira gani bwana toka ndani wewe nimekuona? Sikia brother. Mke anauma sana. Kama ukijua huyu ni mke wangu nimemtolea mahali, nimefunga badi na ndoa. Usinifanye mimi mjinga sawa?
Najua kama naumwa, ndio maana mimi mwenyewe mke wangu hapa yupo nyumbani. So, yani tumio unayopata wewe sasa mimi ndio naumia sana.
Mme wangu, kwani hujui wewe kazi ninayoifanya
Shangaa.
Kazi gani?
ya kufua?
Kazi gani? Ngozi uko wapi?
Nimeanika.
Umeanika nguo? Mimi sio mjinga mimi. Tena mimi ni mtu mwenye kiti mama.
Ibo sikiza sikio. Kama unaelewa na una kitu mamu wa kumuuza ni mke wako. Mwenyewe fanya tu kazi hapa. Na ujira wake shampa.
Acha ujinga bana. Hebu pita hapa mara ya pita.
Usinipotezee muda bwana.
Pita, wewe nitakubomoa.
Toka hapa na huko.
Nitakubomoa. Wewe ni pumbavu. Kila kitu naenda kubomoa leo. Nakuua.
Sio gani majinga yani.
The sun is shining brighter. Things are moving faster on the west side.
Vipi sana kuhusu lile jibu langu?
Yaani katika wanaume wagumu kuelewa wewe ni namba moja.
Yaani ambacho hujakielewa wewe ni nini?
Nimekwambia hivi, hapa nilifuata masomo, sikufuata wanaume. Ninyi ndio wale wanaume mnabebesha wanawake mimba, alafu mnawatelekeza. Mwisho wa siku watoto mitaani wanazagaa pasipo baba. Sihitaji baba.
Sikiliza nikwambie, mimi sio hao wanaume, mimi ni mwanaume toleo jipya wewe. Alafu ngoja nikwambie, usiniimbie hizo ngonjera zako nyingi sana, mimi sijazijia. Hebu naomba unisikilize basi hata kidogo ili na wewe uweze kuelewa bana. Wewe unajua unasoma ili uelewe, si ndio? Ina maana toka uanze la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba bado tu hujaelewa. Au wewe unasoma ili ugundue nini? Alafu nikwambie sasa, si waliosoma sana wote ni maskini.
Wakati Mungu anatoa adhabu alisema mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Lakini siku hizi mwanamke ana adhabu mbili, anakula kwa jasho na anazaa kwa uchungu. Kwa hivyo basi, nahitaji niolewe nikiwa na kazi yangu.
Sasa kumbe umefahamu kabisa, kumbe mwanamke anazaa kwa uchungu. Umeona wapi pameandikwa mwanamke atasoma au mwanamke anatakiwa asome?
Kasome vitabu.
Wapi sasa na wewe? Hebu sikiliza basi, kuwa na wewe unamuelewa basi hata kidogo.
Mwanamke mkimuoa hajasoma, hana kazi, mnamnyanyasa, mnamtesa. Sasa hayo mateso siyahitaji. Upo?
Shida yako una rekodi za kizamani. Mimi nimekwambia mimi sio mwanaume wa enzi hizo. Mimi ni mwanaume toleo jipya wewe.
Haijalishi ni wa zamani ama ni wa sasa. Ninachokihitaji ni kitu hiki, niache nisome.
Mimi naona wewe unaharibiwa na historia wewe.
Nimeshakwambia sikutaki
Aise, mimi nakwambia wewe lazima nitakupata tu.
kwenda.
Na mwaka huu lazima hata nikuende kwa waganga wewe. Da. Se. Na mimi nimekuja kufeli wapi?
Tunasidi kutoka vizuri
Yaani mambo mengine anakera anakera anakera. Ah.
Nini tena?
Sina kutana kuna mtu la ajabu ajabu ananiambia oh, mara nakupenda nataka niko hivi, anadhani mimi ni malaya eti. Na mtu mengine bwana.
Wewe naye. Yaani mimi nikajua umetoka huko mbitu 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 moyo unakudunda mwenyewe. Mimi nikajua hata labda umefanyia kitu kibaya, umekutana labda na nani huko sijui umefanyia kitu kibaya. Labda mwenzangu umefumaniwa, uniambie mwenzio ninyanyuke sasa hivi tu umkute huyo aliyokufanya mpaka ukafumaniwa. Yaani kumbe kutongozwa tu.
Sikia nikwambie rafiki yangu, mtihani wapo unakuja. Anza kuniingizia mambo mimi ya kunioa, nataka nakupenda au sijui mara nini zikaenda zikarudi.
Mtihani kitu gani we naye? Sasa hivi hela tu, mtihani utakupa hela wewe? Mtihani wewe shika hela. Unakuja hapa na pressure unaongea, nakwambia
Hajira. Hajira.
wewe naye tulia.
Mwache mwenzako bwana hataki mambo hayo bwana, hebu kaa usome.
Ajira nini? Ah, hataki mambo hayo wapi? Wewe mwenyewe ukinanilia hapo sasa hivi hapo tunakukuta huko mguu umechanua mpaka juu. Alafu sasa hivi unajifanya hataki nani? Kaa hapo hapo. Sasa shoga yangu na wewe. Maisha sasa hivi ya kukaa bila hela unakaa utakula pepa hapa mjini.
Tabia gani hizo mako shoga sikushauri, achana naye.
Tabia gani na wewe tulia hapo.
Sikia nikwambie rafiki yangu, pesa kama ni pesa natumiwa na kaka yangu, ananipa kila kitu. Nifuate wanaume, nilifuata masomo, sikufuata wanaume.
Pesa anakutumia wapi we naye?
Kweli.
Pesa anakutumia wapi? Zinakuridhisha?
Kwani wanaume au wanaume ndio wamenileta chuo?
Zinakuridhisha?
Achana na huyo Hajira kashazoea bwana, shoga sikushauri.
Naona unanitibua tu, acha mshauri nani wewe? Umekwenda kushona shoga yangu. Naenda kushona, achana na mimi. Shauri ya nini wewe na shoga yako hapo?
Kwa rafiki yangu naona ninachokuambia hakina maana.
Takufa maskini, toka zako. Naenda zangu kushona.
Achana na huyo Hajira kashazoea, achana naye. Maisha yashamchanganya hapo. Kwanza wewe mwenyewe kakwambia nini?
Eti wewe nakupenda, nataka nikuoe nikuweke ndani.
Kwa maisha yako na kuolewa. Pole, sikushauri kabisa. Achana naye.
Ha. Ha ha ha. Hii ndio safari ina umuhimu hii. Hii ndio simu ina umuhimu asubuhi asubuhi. Oh, simu ina umuhimu na itu huku. Ah. Nashukuru sana Lili alichofanya leo. Lili amenisaidia la umuhimu. Sababu hapa ningekuwa sina uthibitisho angeruka. Sasa subiri ajilete, atanitambua. Huyu kenge huyu atanitambua. Ah. Mimi nagaramia natunza. Hii ni kila siku kumbe analaki jambo. No, sijui zetu afuaji, sijui nini wakati kumbe subiri sasa. Huyu jamaa huyu si ndio kuna siku ile. Ah. Oh, yule mimi sinafahamia. Ah. Kumbe kuna ukweli ndani yake. Asante sana Lili, asante sana mdogo wangu Lili. Nashukuru Mungu. Atajileta. Ndio kitamkuta ambacho atachokipata. Ah. Wanawake wanakuwa na roho gani hawa? Ah. Ni kweli, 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 kweli. Ah. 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 Nafanya siku kabisa huku. Ah. Shaibia siku kabisa.
Halo mume wangu.
Napiga simu zangu upokei, muda mwingine hazipatikani, meseji zangu hazifiki. Shida ni nini? Yaani mpaka nimechanganyikiwa huku sina hata amani. Shikamoo mume wangu. Habari za huko? Mbaya. Kwa sababu napiga simu zako hazipatikani, yani ikipatikana haipokelewi, meseji hazifiki, sijui ulifika salama, sijui uko kwenye hali gani, sijui umepata tatizo gani, shida ni nini? Unaamua kunidanganya sio? Kuna muda mwingine mimi nakumisi, natamani hata kusikia sauti yako. Mwanangu sina alama kwa mtu wa machozi tu muda wote, atazama picha, picha haiongei. Aya sawa. Sawa baadaye. Yeye ananiambia nenda mjini. Alafu ananiambia huko hamna umeme. Huyo atakuwa ananidanganya. Kwa kitu atakuwa anafanya huyo. Kuna kitu kabisa.